Na wote walifika kusema pole kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimefika tu hapa kusema pole kwa familia ya mzee Msakuru Gotizi, lakini Nyasaye mwiguru atakupigania na atasimama na familia yako. Mimi nimefika hapa kupeana pole zangu, pia nipeane pole za MCA wa Banja, Mheshimiwa Collins Anyancha Ayugu. Alisema nikifika hapa mzee nikwambie pole, na amenipa sadaka yake ya shilingi 5,000 nikwambie pole. Jambo lingine mimi nataka kusema ya kwamba mimi nataka vijana ma-Gen Z, wamama tushike kadi. Tukishika kadi, ukiwa na kura, kura inabadilisha uongozi. Utakuja kwa matanga upigiwe makofi, lakini kama vijana wetu hawana kura ya kubadilisha uongozi, sisi hatukuwa tunaenda mbele. Mimi nasema hivi, leo katika Banja Ward kuna kit pale Madea Primary na wanazunguka kwa kila polling station. Make sure uko na kura, ikifika 2027 nyinyi mchague viongozi ambao nyinyi mnataka. Na siasa iko na mambo mingi sana. Siasa kila mtu anatumia akili, ako na ujuzi wake, ako na manifesto, alafu tunaweka Mungu mbele kwanza. Mimi 2027, Mungu akinijalia, kwa heshima kubwa nitakuja kwenyu nikiomba kiti ya MCA 2027. Na mimi ndawainamira na kila kitu, ukiweka Mungu mbele, mimi hawa wanaume nitawapanga tu, mimi nitawanyorosha asubuhi na mapema. Kwa majina, mimi ni Isaac Onzere, nzinu mayayo Mburugi, ndura wa Daudi Mudembukani. Ukifika pale Madea, egete leo hii kutu, karibu tukunywa maji, lakini 2027 tutakunywa soda ya Madiaba. Mungu awabariki sana.